أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على Muhammad. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى أبنائك المعصومين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله. صلى الله عليك يا ابن رسول الله. غريب مظلوم كربلاء. يا ليتنا كنا معكم، يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما. روي عن الإمام الحسن المجتبى صلوات الله عليه أنه قال: لا يوم كيومك يا أبا عبد الله. وقال الإمام زين العابدين صلوات الله عليه: لا يوم كيوم الحسين. لتعجيل فرج مولانا صاحب العصر والزمان. صلوا على Muhammad وآل Muhammad. Usiku huu wa leo ni usiku wa 12 wa Muharram. Ni siku mbili tangu kutokea kwa mauaji ya Karbala kama historia inavyoeleza, lakini pia katika kumbukumbu za kila mwaka za tukio hili ni usiku wa 12. Bila shaka ni mengi yamezungumzwa kuhusiana na Imam Husaini alayhi salam tangia ameanza safari kutoka Madina hadi Makka na kutoka Makka kuelekea Karbala, na baada ya kufika Karbala na yaliyojiri katika Karbala hadi siku ya Al-Ashir min al-Muharram. Japo katika majlisi yetu hii si yote yaloelezwa, kwa sababu makhutaba kila mmoja alikuwa na mada yake na maudhuu aloipanga, ili mradi kwamba baadhi min qarib au min baid wameashiria kuhusiana na tukio la Karbala na shahada ya al-Imam al-Husaini alayhi salam.
Bila shaka pia sisi tumejifunza kwa yale ambayo yamezungumzwa katika mimbari hii, wakati huo huo tukijifunza baadhi na mengine yakitupa maswali zaidi ili tukafuatilie na tukajifunze zaidi. Lakini usiku wa jana, kwa sababu ni usiku wa baada ya tukio la mauaji ya Ashura, shekhe wetu akatukumbusha na kutupeleka katika uwanja wa Karbala ili kutuonyesha ni yapi yalojiri kwa kijukuu cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutukumbusha yale yaliyojiri. Mimi leo ningepeni kuwa na maudhuu kadhaa, lakini nadhani muda hautoniruhusu niweze kuzielezea maudhuu hizi. Basi pale nitakapokomea mtaniwia radhi. Kwanza nitangulize anwani ya kwanza au na anwani mbili za mwanzo nitakazoziashiria. Ya kwanza ni kwamba Imam Husaini amekufa shahidi ili awe hai. Imam Husaini hakufa shahidi ili afe. Bimaana shahada ya Imam Husaini alayhi salam katika uwanja wa Karbala ni mwanzo wa uhai mpya wa harakati ya Imam Husain na Imam Husaini mwenyewe. Ninapozungumza au ninapoizungumzia anwani hii, bimaana najaribu kuangalia stratejia nzima ya Imam Husaini katika harakati yake wakati anaanza safari, yani ni ujumbe upi? Kwa sababu safari yake si ya ghafla, si ya kushtukiza, ni safari iliyopangwa, ni safari iliyokuwa na malengo, japokuwa mwisho wake ni shahada, lakini ilikuwa na malengo yake. Imam Husaini kama ambavyo makhutaba ametuambia, alijua kwamba atakufa, na kama riwaya zinavyoeleza kwamba katika safari yake hii yeye pamoja na familia yake watauawa na waliobakia watachukuliwa mateka, lakini uamuzi ilikuwa ni kwamba ni lazima asafiri. Kabla ya kuondoka Madina, kama makhutaba walivyoeleza na historia ilivyoeleza, alichukua ushauri kwa watu wa Madina, wale wenye jaha katika jamii, wakamshauri. Lakini mwisho wa ushauri alikwenda katika kaburi la Mtume na kuongea na Mtume na kumuomba Mtume amueleze kuhusiana na ile safari, anamruhusu atoke au maamuzi ni yapi na mtazamo wa Mtume ni upi kuhusiana na safari ya Imam Hussein. Historia inatueleza usiku wa kwanza alikwenda, usiku wa pili alipokwenda akapata jibu, Mtume akamjia katika ndoto na kumwambia ni lazima utoke. Ndipo pale alipofanya uamuzi wa kufunganya virago na familia, akaanza safari ya kutoka Madina kuelekea. Kwa hiyo ni safari iliyokuwa na malengo, ni safari iliyokuwa na stratejia, tukitumia neno hilo, ambapo mwisho wake ni yeye kupata shahada na kizazi kilichobakia cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kushikwa mateka au kuchukuliwa mateka. Lakini wakati huo huo anatoka kupambana na adui ambao ni Yazidi, pia ambaye alikuwa na stratejia yake kumwelekea Hussein. Lakini mwisho tutakuja kuona au tutaona kwamba je, safari ilikwenda kwa mipango ya Yazidi na utawala wa Yazidi au ilikwenda kwa kulingana na stratejia ya Imam Hussein alayhi salam. Haya pia ukiyasoma katika tarehe utayaona katika msafara huu. Kwa hiyo ndio maana tunasema Imam Hussein alayhi salam ameuawa Karbala si kwa ajili ya kufa, bali ni kwa ajili ya uhai mpya.
Liyahya. Sasa iwe ni ile hayati ni yake yeye shakhsia, kwa sababu kwa shahada anapata daraja ya juu mbele ya Mwenyezi Mungu aloahidiwa, au la, kwa kufa kwake ile malengo aloyasimamia sasa yanaanza mwanzo mpya wa kufanya nini, wa uhai mpya. Kwa hivyo hapa tunakuta tukiangalia na tukachambua, tunakuta kuna mengi sana ambayo tunaweza tukayazungumza, kuliangalia au katika kuifafanua na kuipanua mada hii. Kwa nini nasema hivyo? Hebu turudi katika historia. Imam Hussein kwa nini katoka? Moja ya malengo ya msingi ya kumfanya atoke ni nini? Kharajtu li talabil islah fi ummati jaddi. Nafikiri tumejiuliza na tunajua ma huwa al-islah alladhi kana yuriduhu al-Husayn walladhi kharaja min ajlih. Ni islahi ipi aliyotoka kwa ajili ya kuirekebisha katika umma wa babu yake na kusema uridu an amura bil ma'ruf wa anha anil munkar? Ni islahi ipi? Kwani mambo yalikuwa yameharibika, mambo yalikuwa yamevurugika. Kuna baadhi wanahistoria hivi leo na baadhi za madhahib wanataka kupindua historia kama ilivyopinduliwa ile meza ya khilafa. Kwa mtazamo wa Imam Husaini ni kwamba islahi ya kwanza iliyotakiwa kufanyika ni pale ilipopinduliwa meza ya khilafa, akaondolewa khalifa alotawazishwa na Mtume siku ya Ghadir na kuwekwa khalifa ambaye hakustahili. Islahi ya kwanza na kubwa ni ya kupinduliwa meza ya wilaya. Balligh ma unzila ilaika min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Meza ambayo hivi leo imemfikisha Yazidi katika utawala. Islahi ya Imam Hussein ni kuja kusuluhisha ule mkataba alowekea na Imamu Hasan na Muawiya bin Abi Sufyan ya kwamba utawala ni sulhu, lakini min bunudi sulh ni kwamba utawala akifanya nini Muawiya urudi kwa Imamu Hasan na usiende kwa Bani Umayya, kwani mkataba ule ulikufa. Lakini kilichotokea ni kupinduliwa meza kwa mara nyingine, anapewa utawala Yazid. Bimaana sasa mwanzo ilikuwa ni khalifa wa Mtume aliyonasibishwa kwa nusus wadhiha na tansib ya Mtume katika Ghadir na mengineyo. Sasa inakuja utawala wa urithi wa kurithishana na kwa anwani ya khalifa wa Kiislamu. Sasa hapa ndipo ambapo Imam Hussein aliona kwamba hatari ya Uislamu inakoelekea sasa ni pabaya zaidi. Sasa acha mambo mengine ambayo yalikuwa ndani yanafanya nini? Yanafanyika. Kwanza, walotawalishwa kutostahili kuwa watawala, lakini mafundisho mengi ya Uislamu yaliokuwa yamefanya nini? Yanabadilishwa, yanageuzwa na kufasiriwa vile ambavyo sivyo. Sasa Uislamu hapa uko katika hatari. Kwa hivyo ni lazima Uislamu huu upate mtu wa kuunywesheleza maji ili mti wake ubakie ni wa kijani na imara na uweze kuendelea mbele. Imam Husaini, tunaposoma historia tunaona baada ya kuona mustakbali wa Uislamu akaona kwamba njia iliyopo hivi sasa ni mti huu wa Uislamu kunywesheleza na maji yenye nguvu yatakayofanya Usimame mpaka kusimama kwa al-Imam al-Mahdi ajalallahu farajahu asharif. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Imamu Ali alinyamaza wakati meza imepinduliwa kwa maslahi ya Uislamu, akanyamazia yote. Imamu Hassan vile vile. Lakini tashkhisi ya Imamu Husaini ni kwamba sasa hivi Uislamu unakokwenda ni hatari zaidi. Kwa hiyo kunyamaza katika kipindi hichi ina maana ni sawa na kufanya nini? Na kumaliza Uislamu. Kwa hiyo tashkhisi yake ilikuwa ni kwamba lazima asimame, lakini siyo tashkhisi yake binafsi. Hii ndo ahadi ya Mwenyezi Mungu ambayo alikuwa amefanya nini? Ameiweka, kama riwaya mbalimbali zinavyofanya nini, zinavyotueleza. Lakini alipokwenda kugongea na babu yake kabla hajatoka Madina, aliongea naye nini? Alikuwa anamuuliza na mshauri nini? Ukiangalia na ukisoma ni kwamba alikuwa anampata ushauri kulingana na ile safari, lakini kwa kujua hatua ambapo Uislamu umefanya nini, umefikia. Kwa sababu tunafahamu bishara ya shahada ya Imam Husaini, Husaini mwenyewe alishaambiwa, baba yake alikuwa anajua, kaka yake alikuwa anajua, mama yake alikuwa anajua, yeye pia alikuwa anafanya nini? Anajua. Kwa hiyo Imam Husaini akafanya uamuzi kwamba yeye ndiye atakayekuwa ni damu ya kuusimamisha Uislamu na kuuhuisha Uislamu. Lakini si hivyo tu, ni kuhuisha Uislamu na kuandaa mazingira kwa ajili ya daula la nani? La al-Imam al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Hapa nitapenda bila kuzungumza maneno mengi nisome riwaya ambayo imepokelewa kutoka kwa Imamu Ridha alayhi salam inayojaribu kutuonyesha suala hili kiwazi kabisa. Imamu Ridha katika ile hadithi ya Rayyan ibn Shabib, ni riwaya ambayo nafikiri wote tumeipitia, tunaifahamu. Kwa upande mmoja inaelezea masaib ya Imam Husaini ya Karbala, lakini kwa upande mwingine inaelezea baadhi ya vipengele kuonyesha kwamba kumbe kisimamo na shahada ya Imam Hussein si kwa ajili ya kufa, ni kwa ajili ya uhai mpya. Hapa Al-Imamu Ridha alayhi salam kuhusiana na Ashura, na hii nitakuja kuashiria kama muda utaniruhusu taban, anasema alimuuliza Ibn Shabib, ni katika masahaba, anasema nitasoma haraka hadithi yote ili nichukue ile mahalo shahid. Anasema yabna Shabib asaimun anta, ilikuwa ni yaum ima ni Muharram au karibu na yaum Ashura. Akamwambia, je, umefunga? Faqultu la, nikasema sijafunga. Faqala inna hadha al-yawm, inaonyesha ni siku ya Ashura. Inna hadha al-yawm, hakika siku hii, huwa al-yawm alladhi daa fihi Zakaria rabbahu azza wa jal, ndo siku ambayo Zakaria alimuomba Mola wake mtukufu kwa kusema rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Wakati Zakaria anamuomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto kwa sababu hakuwa na mtoto. Hapa riwaya ya Maasum inatuambia ilikuwa ni yaumul ashir minal Muharram, yaumul Ashura. Kisha anasema fastajaba Allahu lahu wa amara almalaika, kisha akawaamuru malaika, Fanadat Zakaria wa huwa qaimun yusalli fil mihrab anna Allah yubashiruka biyahya, kwamba Mwenyezi Mungu amekubali maombi yako na atakupa mwana mtoto ambaye ni mrithi wako ni Yahya. Sasa nasema faman sama hadha alyawm thumma daa Allahu azza wa jal istajaba Allahu lahu kama stajaba li Zakaria, kwamba mwenye kufunga siku hii kwa ajili ya maombi basi Mwenyezi Mungu atamkubalia. Hapa tuchukue kwanza, kuna suala limeashiriwa la funga ya maombi. Kuna suala linalozungumzwa yaumul ashir na linatangazwa sana na kupigiwa upatu pia la saumu Ashura kwa ndugu zetu au madhahibu zingine. Hapa pako vipi? Inshallah tutapa ashiria. Lakini hapa imamu anatuambia ni sunna au ni funga kwa ajili ya maombi, ni siku tukufu ya maombi, kwa hiyo inaruhusiwa kufunga kwa anwani hiyo. Kisha akasema thumma qala ya ibn Shabib inna almuharrama huwa ash-shahru alladhi kana ahlu aljahiliya fima madha yuharrimuna fihi dhulm. Katika zama za jahilia Waarabu walikuwa wakiharamisha kupigana au dhulma katika mwezi huu, pia mapigano. Anasema fama ra'at hadhihi al-umma hurmata shahriha wala hurmata nabiyiha, watu wa umma huu wa Muhammad hawakuhifadhi na kulinda utukufu wa Muharram wala utukufu wa mtume katika mwezi huu. Anasema laqad qatalu fi hadha ash-shahr dhurriyatahu, wameua kizazi chake, wasabau nisaahu, wakachukua mateka wanawake wa Ahlul Bait, wantahabu thaqlahu, wakawapora na kuwanyang'anya mali zao. Fala ghafara Allahu lahum bidhalika abada, Mwenyezi Mungu kamwe asiwasamehe kwa hayo walioyafanya. Anasema ya Ibn Shabib, in kunta bakian li shay'in fabki lilhusayn ibn Ali alayhi salam fa innahu dhubiha kama yudhbahu alkabsh. Jana tumeelezwa jinsi ilivyokuwa. Anasema waqutila ma'ahu min ahli baitihi 18 rajulan ma lahum fil ardi shabihun walaqad bakat as-samawati sab' wal arduna liqatlihi, mbingu na ardhi vililia kwa kuuawa kwake. Anasema walaqad nazala ila al-ardi min al-malaikati 4000. Nukta ya kwanza iko hapa. Anasema katika kuuawa kwa Imamu Husaini walishuka malaika 4000, waliomba idhni na kushuka malaika 4000 ardhini katika uwanja wa Karbala linasrihi, kwa ajili ya kumsaidia na kumnusuru. Anasema fawajaduhu qad qutil, walipofika wakakuta Imam Husaini amefanya nini? Ameuawa. Sasa anasema hivi, fahum inda qabrihi sha'thun ghabrun ila an yaquma alqaim, malaika hawa hawakurudi, wamebakia katika kaburi la Imam Husaini na wataendelea kubakia hadi siku atakayosimama alqaim min ali Muhammad. No. Atakaposimama nani? Alqaim alimamu almahdi ajalallahu farajahu asharif. Kisha nasema watabaki mpaka kipindi cha nani? Cha Imamu Zaman. Kisha nasema fayakununa min ansarihi, watakuwa katika ansari wa nani? Wa Imamu Zamani. Wa shi'aruhum, wakiwa na alama hii ambayo ndiyo itakuwa nini? Nembo yao katika nini? Kumnusuru Imamu Mahdi. Sasa Imam Mahdi atakuwa na ujumbe upi? Anasema wa shi'aruhum ya litharatil Hussein, ya litharatil al-Hussein. Inamaanisha nini? Ina maana katika stratejia ya Imam Husaini alayhi salam, katika stratejia ya Uislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kufa kwa Husaini ndo mwanzo wa uhai wa Husaini Lakini ndiyo mwanzo wa uhai wa nini? Wa Uislamu. Imam Husaini bimaana kwamba baada ya meza kupinduliwa, mambo kubadilishwa, ina maana yeye katika Ahlul Baiti ndiye aliyotolewa fidia kwa ajili ya nini? Ya Uislamu. Na kweli akakubali kuwa ni nini? Ni fidia. Na ndipo pale alipokwenda kumwaga Mtume, Mtume anamwambia nenda, usiwe na shaka. Lakini wakati huo huo tuna katika riwaya zingine tumesoma na tunasoma ya kwamba katika riwaya nyingine kwamba hata malaika, baadhi ya malaika walimjia wakamwambia, sisi tumekujia na mambo mawili, na Husaini tunakuhiarisha kati ya mambo mawili, kati ya nusra na shahada, ni lipi unalolichagua? Husaini akasema, ninachokichagua si nusra, mimi ninachokichagua ni nini? Ni shahada. Ni kwa sababu gani? Ya ile stratejia, uhai mpya wa risala ya Uislamu na thaura ya Imam Hussein, lakini qiyamu ya nani? Ya al-Imam al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Ukisoma katika riwaya, kuna riwaya nyingine zenye mafuhumu haya haya zinazofafanua zaidi kuhusiana na swala hili, lakini nikomee hapa ili niingie niangalie nukta ya pili. Nukta ya pili ni kwamba sisi waombolezaji kwanza tunaingia katika stratejia ya nani? Ya thaura ya Imam Hussein. Bila shaka suali ambalo ningependa kulizungumzia ni kwamba tufikie mustawa gani katika kuhuisha kwetu majalisi ya Imamu Husaini na thaura ya Imamu Husaini. Na je, sisi tukiangalia mafuhumu ya thaura ya Imamu Husaini, tumo ndani ya stratejia yake au tuko nje? Tunaporudi katika riwaya za Maasumin, hebu tumwangalie Imamu Sajjad baada ya kifo cha baba yake, ni nini kilitokea baada ya kuwa amestakiri katika Madina? Tunaambiwa moja ya nukta muhimu ni kwamba aliomboleza kwa miaka 40. Kilio chake hakikukatika kwa muda wa miaka 40. Mfano wake ni mfano wa huyo huyo Imam Zainul Abidin, pale ambapo mazingira ya kufanya kazi ya risala yalipofanywa kuwa magumu na watawala waovu, alichokifanya ni nini? Akachukua uslubu mwingine wa kufikisha da'wa. Leo ukitafuta utakuta moja ya risala kubwa za Imamu Sajjadi ni Sahifa Sajjadia. Yeye alichukua stratejia hii katika kupeleka nini? Ujumbe mbele. Lakini kuhusiana na tukio la Karbala alichukua stratejia ya kulia. Kwa hiyo ndo maana tunakuta yeye alilia kwa miaka hiyo, lakini ilipokuwa ikifika kipindi hasa cha Muharram, akiwakusanya familia majumbani mwao, kama leo tunavyosema kwamba nyumba zao zikabadilika na kuwa ndio Husainia za leo, ili kuinua thaura ya nani? Ya Imam Hussein. Lakini si hivyo, ni kwa ajili ya kuwalea mualina wa Ahlul Bait alayhimussalam, ili wapokee ujumbe wa Imam Hussein, wa ile thaura ya Imam Hussein na ujumbe wa Imam Hussein, na waufikishe pale panapotakiwa. Tukija kwa Imam Baqir tunaona alirithi ujumbe ule na alifanya kazi ile. Tukija kwa Imam Sadiq ni vile vile, tena zaidi. Moja ya riwaya tunaambiwa Imam Sadiq akiwaita wana mashairi kama maradudi wetu hivi leo wasome nauha na kas. Kwa nini walifanya vile? Huku majalis, lakini huku kuwahimiza maradud kwa ajili ya kazi hiyo.
Kwa nini walikifanya vile? Hii thaura lazima iende mbele. Husaini ameshamwaga damu yake ili mti huu usizimike, mti huu usilale, mti huu uendelee kushamiri, lakini pia ili Husaini uhai wake uonekane, uhai mpya alotuletea. Kwa hiyo hii sira imeendelea. Leo tunakuja kwa mfano, tunaona hii riwaya ya Imamu Ridha akiongea na sahaba wake Rayyan ibni Shabib. Sasa hapa anamfafanulia zaidi kwamba malengo ya juu ni yapi, kupitia ibara kwamba kuna malaika walikuja kumnusuru wakakuta amekufa, na walibakia katika kaburi la Husaini hadi leo, na watabakia mpaka atakaposimama al-Imam al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, na kuwa katika kundi la kumnusuru, na wito wao ikiwa ya litharatil al-Husain. Nini namaanisha nini? Bila shaka ni ujumbe. Ala ai hal, tukitoka kwa Imam Ridha tukija kwa Imam Hasan Askari au Imam Al-Mahdi ambaye ni sahibu al-musiba, nafikiri huko tukiingia huko tutayakuta mengi zaidi. Sasa Ahlul Bait na maimamu wametuonyesha jinsi ya kuhuzunika. Tunaporudi katika riwaya tunaambiwa kwa mfano Imam Sadiq alayhi salam katika baadhi ya maneno, baadhi ya masahaba wanamuuliza kuhusiana na suala hili au kuhusiana na namna ya kuomboleza, lakini bilkhusus kama nilivyosema nitaashiria suala la funga katika Muharram. Katika hadithi hii Imam Sadiq anamfafanulia yule sahaba wake mambo yafuatayo. Kwanza, ikiwa manake leo kuna hii shubha inayohusiana na funga ya Ashura. Sasa yawezekana baadhi wakatatizika, ama mauqifu ya Ahli albayt kuhusiana na hili swala iko wazi, lakini mimi nitapenda nisome hii nasi ili tuweze kuiona. Nasi yenyewe Imam anaulizwa na sahaba huyu kuhusiana na funga, afwan,
Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala. Kwanza anaashiria kwamba siku ya Muharram au Ashura ni siku tukufu sana kwa Waislamu na waumini. Ni siku ambayo kila mwaka huzuni yake hujadidika na maombolezo hukithiri, bimaana kwamba waumini katika siku kama hizi hawako katika hali ya raha. Sasa Imam anaulizwa kwamba wa amma yaumu Ashura fa yaumun usiba fihi al-Husaini alayhi salam sari'an baina ashabihi afa asumu fi dhalika al-yawm. Huyu sahaba anamuuliza, je, Na hii ni kutokana na shubha ambayo ilikuwepo. Je, nifunge katika siku hii ya Ashura? Anasema Imamu Sadiq anasema kalla wa rabbil baitil haram ma huwa yaum saumin, anasema hapana, na apa kwa Mola wa Kaaba, hii siyo siku ya funga. Anasema wama huwa illa huznun wa musiba dakhalat ala ahli samaa, ni siku ambayo ya huzuni na msiba uliowashukia watu wa mbinguni wa ahlul ardh. Kisha anasema wa jamia almu'minin, anasema kisha sio siku ya furaha lala, anasema wa yaumu farahin wa surur liibni Marjana, ni siku ya furaha na sherehe na nderemo kwa Ibnu Marjana wa alu Ziyad wa ahlu Sham ghadhiba Allahu alaihim wa ala dhurriyatihim. Anasema wadhalika yaumun bakat jamiu buqai al-ardh khala buq'ati Sham. Kisha anasema ni siku ambayo ardhi yote ililia isipokuwa ardhi ya Sham. Faman sama au tabarraka bihi, mwenye kufunga au akaifanya ni siku ya baraka, hasharahu Allahu maa ali Ziyad masmukhum bi mamsukhul qalb maskhutan alayhi. Anasema siku hii ni siku ya furaha kwa wauaji wa nani? Wa Imam Hussein alayhi salam. Hapa nataka kuashiria nini? Imam Hussein, msafara wa mateka baada ya kuchukuliwa kutoka Karbala, ile kuanza kuingizwa Al-Kufa, walichokutana ni mikusanyiko ya watu. Baadhi ya sehemu wanasema watu wakiwa na ngoma wanapiga, watu wakisherehekea, wakifurahi, kwa sababu ndo zilikuwa ni amri za nani? Za utawala, kwamba mtawala ameshinda kwa kumuua mjukuu wa nani? Wa Mtume. Kama nilivyosema nyuma, wakati ambapo Husaini alikuwa na stratejia, Yazidi na utawala wake pia nao walikuwa na nini? Na stratejia nyingine. Sasa wao walifurahi kwamba wamemuua Husaini, kwa sababu kwanza mitazamo ni tofauti kati yao na mtazamo wa Imamu Hussein. Kwa hiyo wakaandaa mazingira ya furaha Sham, Al-Kufa kukawa na furaha za kusherehekea dhidi ya kizazi cha Mtume na kuuawa kwa Imamu Husaini. Lakini pia msafara ulipopelekwa Shamu, pia walikuta mji mzima umepambwa kusherehekea nini? Ushindi wa mtawala na kwa kuuawa yule wanasema khariji ambaye ni Imam Hussein alotoka dhidi ya nini? Ya utawala, kwa taarifu hiyo. Lakini baada ya hapo walichokifanya ni nini? Ina maana wakajenga mazingira, kwa sababu bila shaka waliona kilichofanyika, kujali kuifanya ile siku aliouawa Imamu Husaini kwamba ni siku ya nini? Ni siku ya furaha. Wakati ambapo katika stratejia Imam Hussein, hebu wewe usema ni kwamba yawezekana Ashura yaumul ashir min al-Muharram, siku alouliwa kijukuu cha Mtume na kushikwa mateka familia yake, iwe ni siku ya furaha.
Katika stratejia hiyo hapana, kwa sababu katika riwaya tunaona ya kwamba kwa nini hata Imamu Sadiq pia anasema katika riwaya nyingine, kwa nini wakaihesabu yaumul ashiri min almuharram kuwa ni siku tukufu kwa maombolezo. Katika moja ya jibu ni kwamba Imamu Husaini katika Ahlil Baiti au Ahlil Kisaa ndiye alokuwa wa mwisho, sawa? Yani katika Ahlul Kisaa watano waloteremkiwa na aya innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijs ahlal baiti wa yutahhirakum tathira, walikuwa ni watano na Husaini ndiyo watano, kwa sababu ilipopinduliwa meza wa kwanza kuuawa ni Bibi Fatima, wa pili kuuawa ni nani? Ni Amiri al-Mu'minin, wa tatu ni Imam Hasan, na wanne wa mwisho ni Imam Husaini katika nini? Katika Karbala. Suala tunaweza tukauliza, je, msababishaji wa vifo vya watu hawa anatofautiana? Msababishaji wa vifo vya Ahlul Kisaa wanatofautiana? Kwa hiyo utakuta kumbe stratejia hiyo ilianza tangu mwanzo ilipopinduliwa meza. Kwa hiyo Imam Hussein hakukosea alipoamua kufa shahidi, ili mradi mambo yafanya nini, yarekebishike. Sasa riwaya inasema Imam Hussein alayhi salam msiba wake umekuwa ni mkubwa sana na mtukufu katika umma huu, na yaumul ashiri min almuharram inabidi iwe ni siku ya huzuni kubwa kwa sababu ya kifo cha Imam Husaini, ni kwa sababu tunamkosa wa mwisho katika Ahlul Kisaa. Watu walipokuwa hasa masahaba walipokuwa wakimuona Husaini wakati wenzake washauawa, walikuwa wakiwakumbuka wenzake, wakimkumbuka na Mtume. Anapoondoka Husaini, nani tena wa kuwakumbusha matukio ya Mtume? Nani wa kuwakumbusha zama za nani? Za Mtume. Kwa hivyo kifo chake kilikuwa ni kikubwa kwa umma kwa sababu hii. Lakini si hivyo tu, anapouawa Imamu Husaini na kuuawa shahidi, ina maana Bibi Zahara hapa amefanya nini? Ameingia msiba. Mtume yuko katika msiba, Imamu Ali yuko katika msiba, Imamu Hasan yuko katika msiba. Sasa wasije wale ambao hivi leo huko na huku wanazungumza kuhusiana na Yaumul Ashiri na kwamba la, mbinu ya Bani Umayya tangu mwanzo ilikuwa ni kufifiza siku ya Ashura kwa ushindi walioupata, wakaitukuza na kuunda hadithi za kuielezea Ashura ndivyo sivyo, ili kuzima thaura ya nani? Ya Imam Hussein. Kwani hii mipango hatujui kwamba Bani Umayya walikuwa nayo? Tunajua, historia imeeleza, hakuna kinachofichika, isipokuwa tunataraji wa vikundi vingine wasuluhishe njia yao na wafuate njia sahihi ya nani? Ya Mtume. Huwezi leo ukasema unafurahi na unafunga kwa nembo zilizowekwa na Bani Umayya kwa sababu ni Ashura, wakati huko unasema hapana, hatumchukii Husaini au sio dhidi ya Husaini. Siasa inajulikana ilotendeka na ilowekwa na Bani Umayya kuhusiana na suala hili. Ndugu zangu, usiku wa leo kama alivyoeleza shekhe katika kumalizia, pia katika kumaliza ningependa nitaje matukio mawili baada ya yale yaloelezwa jana baada ya kifo cha Imam Hussein, ni kwamba viwiliwili vilibaki katika uwanja wa Karbala kwa muda gani? Riwaya zingine nasema siku tatu, lakini siku ya kwanza vichwa vilikatwa, vichwa Vilikatwa vichwa 72, wakapewa wale baadhi ya waovu ili wavipeleke Al-Kufa kwa Ubaidullah ibn Ziyadi. Lakini kilichofuatia, familia kama tulivyosikia, waliporwa, walichomewa mahema, walinyanyaswa, walidhalilishwa. Sasa unafika au inafika siku ya kutoka Karbala kuelekea Al-Kufa, wakakusanywa sasa safari ya kuelekea wapi? Al-Kufa. Inabidi wakaomba wapitishwe kwenye miili ya wakuu wao, viongozi wao, Ahlul Baiti wao, wakapitishwa katika sehemu miili ilipokuwa. Hilo ni moja ya tukio, madhila walioyapata wale watoto waliokuwa kidogo wameng'amua, wana akili ya kujua kwamba baba yangu amekufa. Wengine walikuwa hawana habari, na wakiulizwa wanaambiwa baba amesafiri. Wanaambiwa baba amesafiri. Lakini wale waliokuwa wanatambua wanajua kinaendelea ni nini, kina Bibi Zainabu na wengineo. Lakini wakati huo msafara unaanza ni baada ya Mal'un Ibn Ziyad kumwamrisha Umar bin Saad, anamwambia nendeni mkakiponde kile kiwiliwili kwa farasi. Hili ni moja pia ya matukio yaliyofanya nini, yalotukia. Wanakwambia wakachaguliwa watu 10 wakakiponde kile kiwiliwili cha Imam Hussein, na kweli walikwenda wakakiponda kile kiwiliwili. Habari zake ni zipi? Ni yapi yaliyotokea baadaye? Baadaye wakaamrishwa, wakapandishwa, wakapelekwa. Lakini suala, nani alomzika Imam Hussein? Ni nani alomzika Imam Hussein? Kakaa katika uwanja wa Karbala siku tatu, jua ni lake, upepo ni wake, mchanga ni wake. Bani Asadi wanasema walipokwenda kuzika walikuta viwiliwili vimefunikwa na michanga. Hawawezi kuzika kwa sababu walogundua kuna viwiliwili ni wake zao, wakati wanakwenda mashambani wakakuta kuna viwiliwili pale, kwa sababu Ibn Ziyad alimwamrisha Umar kwamba zika viwiliwili, huyu akamwambia ni vingi, siwezi kuzika vyote. Basi akasema zika unavyoweza. Yule akasema nikachagua wale waliokuwa na vyeo wenye nafasi katika jamii, vingine nikaacha. Kwa hiyo hakuna mtu aliokuwa na habari ya kumzika Imam Hussein. Sasa nani anamstiri imamu wetu? Familia ndo hao wanachukuliwa, hata nafasi ya kuzika hawapewi. Bani Asadi wanasema wale wanaume wakatoka kuja kuzika, walipofika wakatahayari, sasa tufanye nini? Tuanzie wapi? Nani ni nani? Hakuna anayejulikana, miili haina vichwa, watazika vipi? Wanasema ghafla walimuona mwampanda farasi. Na bahati mbaya ilikuwa ni kwamba nisome kwa usulubu wa maktal suala au hade tukio la mazishi ya Imam Husaini alayhi salam, lakini naambiwa muda umeisha. Lakini cha kusikitisha ni kwamba wale watu wakampokea Imamu Zainul Abidin, akaja hadi pale walipokuwa, wakamuuliza wewe ni nani? Akajitambulisha. Hadithi nyingine inasema walipomuona walikimbia wakajificha, kwa sababu waliogopa asiwe ni katika wanajeshi wa Omar bin Saad wa Bani Umayya, kiasi wakawaadhibu na kuwatesa. Baadaye walipopata utumaini wakarudi na kumuuliza wewe ni nani? Na akauliza nyie mnafanya nini hapa? Akawambia tumekuja kuzika miili, lakini tuko mutahayirin, tumeshindwa kutambua nani ni nani kwa sababu vichwa hamna. Basi akasema njooni enyi ndugu zangu niwaonyeshe. Basi akaanza kuwaambia huyu mzikeni hapa, huyu mzikeni hapa, huyu mzikeni kule, kama vile ambavyo iko leo. Na kisha akawaambia nitakapoondoka basi hifadhini historia hii na muwahadithie watakaofuatia. Wale Bani Asadi wanasemaje? Wanasema tulishughulika, tulijaribu baadhi ya mili hatukuweza kuinua, hatukuweza kuinua. Kwa hiyo wakasema tuanze na miili mingine, hili tutakuja kumalizia. Wakaanza, walipomaliza Imamu Zainul Abidin anawauliza kuna miili iliyobakia? Wakasema ndiyo. Anasema ni ipi? Anasema kuna mwili pale ambapo kila tukiinua upande, upande mwingine unafanya nini? Unadondoka. Tukiinua huku huku kunafanya nini? Kunadondoka. Na hii ndo natija ya mwili wa Imam Husaini baada ya kupondwa na farasi. Walisema kwamba hata kumwinua hawakuweza, ilibidi Bani Saad walete nini? Walete zulia au mkeka wa uweke chini ya mwili wa Imam Husaini ndipo waweze kubeba. Ya Aba Abdillah, huu ndio hali ya Imam Husaini ilipofikia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.